Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wabongo wameweza bwana pia kufunguka vitu mbalimbali kwenye peji za udaku huko kuhusiana na Sanchi Sanchoka, Sanchi World ambaye anajiita sasa hivi Suraya World. Nimetoka kuletea kitu ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika kwamba bwana Sanchi Sanchoka karudi kwa soko, na sababu kuu ambayo inadaiwa ni kwa sababu mume wake amewekwa ndani, amewekwa jela kwa sababu ya kesi ya madawa. Kwa hivyo Sanchi ameamua kurudi kwa soko kwa sababu huduma imekata. Naona bwana huduma imekata. Sasa hapa Watanzania wamekuja na kuanza bwana kudiskasi kwenye peji zao kuhusiana na Sanchi Sanchoka, Sanchi World kuonekana amerudi kwenye maisha ya kidunia, wakati mwanzo alikuwa amebadilisha na dini akajiita Suraya kutoka kwenye Sanchi, akabadilisha dini akawa Muislamu. Lakini sasa hivi bwana zile stara zote ambazo alikuwa akizivaa amevua na ameanza maisha mapya kabisa. Sasa hapa Watanzania wamekuja na kuanza kudiscuss, wamempost hapa Sanchi, alafu nakuja na kusema huyu ndo Sanchi tunayemjua sisi. Huyu ndo Sanchi World tunayemjua sisi, yule mwingine alikuwa ni photocopy tu. Haya, akaja akasema kwamba Sanchi mmoja ni poshi 1000. Sanchi mmoja ni poshi 1000. Kwa sababu kwamba siku na kipindi aliokoka huyu alikuwa anavaa mavazi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nani tena kabadilisha cover la iPhone 15 akaweka la iPhone 7. Akaja akasema kwamba ni shetani, acha tu, alikuwa ametubia huyu dada, ila mitandao ni mibaya sana. Nimegundua kama hujavaa uchi watu hawakuzungumzii. Anasema oya, fanya vituko, umaarufu ni hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba shetani yuko kazini na ana nguvu kinyama. Huyu akaja akasema sana tu, na ukimpa tu nafasi basi Mungu anakaa mbali na wewe. Anasema na mitandao sasa hivi imeshakuwa na sisi. Anasema kwamba vizazi vyetu vya ya Rabi naomba utujalie. Yakaja akasema hilo dole la Sanchi la mguuni kama koki la zahanati. Eti kidole cha mguuni cha Sanchi kama koki ya zahanati. Kwa sababu kwamba hili nalo balaa. Anasema kwamba lazima uwe umekula umeshiba vizuri. Anasema kwamba ukiweka na bangi kwamba ukiweza na bangi uvute ndo unaweza kusukuma bomba. Akaja akasema kwamba vidore sasa jamani kama tangawizi. Kwa sababu kwamba hii bongo bwana, unaweza ukawa unacheka mwenyewe usiku wa manane, ukiwasha data ukaingia mitandaoni. Kuna watu mna makomenti ya ajabu kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kanisikitisha sana, alafu wala sio ya kushangilia, ni huzuni, bora angebaki kwenye dini tu. Yakaja akasema kwamba nalia kwa uchungu, sijajua kwa nini lakini roho imeniuma yani. Yakaja akasema pia kwamba unashangaa Sanchi, kashangae kwa mzee Yusufu, maisha magumu mkuu. Yakaja akasema bidhaa imerudi sokoni mzee. Yakaja akasema kwa ubora na ubora umeongezeka. Kwa sababu kwamba kwa kweli ndoa imemshinda au tajiri kawa maskini, sasa hivi anatafuta mubaba mpya. Ndoa imemshinda au tajiri kawa masikini, sasa hivi anatafuta mubaba mpya. Kwa sababu kwamba sema na sisi wanaume bwana, pepo hatuwezi kuiona. Fikiria huo mguu unakaa begani. Yakaja akasema kwamba na mtoto anasema kwamba na motoni mtakuwa wengi mno kama nyie. Kwa sababu kwamba zoom vidole vya miguuni jamani. Yakaja akasema huyu dada toka nasoma naonaga namuonaga mzuri tu na makalio yake hayazeeki. Huyu akaja akasema shenzi sana wewe. Kwa sababu kwamba nani huyo jamani? Nimezoom kidole cha tatu hicho, akaweka emoji ya kucheka. Ni watu wana zoom vidole vya Sanchi wanacheka. Zoom vidole vya Sanchi wanacheka. Haya. Au yakaja akasema pia kwamba si bora itakuwa akapigwa na kitu kizito kichwani licha takuwa aliamua kutulia akaona haina maana, dunia ina mambo sana isee.
Yakaja akasema pia kwamba yale mashungi aliyokuwa anavaa ni swala la muda tu, kwa sababu kwamba timu chama gonga like hapa tujuane. Okay. Yakaja akasema kwamba huu sasa ndo mshangazi. Yakaja akasema kwamba kidole cha mguu sasa du kama kijiko cha sukari. Yakaja akasema pia kwamba watoto wa 2000 wanamjua kweli. Anasema kwamba katutesa sana kaka zao. Yakaja akasema warokole tunasema karudi nyuma. Yakaja akasema halafu rangi imebadilika isee. Yakaja akasema kwamba huo mguu akikukanyaga kachome sindano ya tetanus. Yakaja akasema kidole kama virungu vya kupigia ngoma za band. Yakaja akasema subiri mwezi wa Ramadhani uanze, ana tasbihi yake ndefu hiyo, utamsahau mbona. Yakaja akasema ngojea ni zoom vidole jamani, kwa sababu kwamba amerudi tena, anasema sasa hivi bila mishungi. Yakaja akasema pia kwamba wanawake wenye vidole vya hivyo wamama wana Yakaja akasema pia kwamba Mungu akupe vyote hivyo vidole sasa du, kwa sababu kwamba vidole vinaashiria chini pakoje. Yakaja akasema kwamba hivyo vidole kama tangawizi aisee, kwa sababu kwamba moja kwa moja atakuwa kaachika. Hii inaitwa kuoga kurudi kwa soko, kwa sababu kwamba aliomba hela ya wine 15,000 la sivyo ananibloko kweli bwana, nilivyosema sina akanitia bloko nyau yue. Yakaja akasema pia kwamba mwili wa hivyo basi si bure, si hutaki mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba hivyo vidole vya miguuni nimeona peke yangu au? Yakaja akasema mbona vidole vya miguuni vimepishana kama misu. Yakaja akasema pia kwamba kama ulishangalia ile movie ya Majitu, oh, huyu ndio yule dada wake Majitu. Anasema kwamba huyu angaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba hivyo vidole vina shida gani kwani jamani? Yakaja akasema kwamba huyu ndo Sanchi Sanchoka World.